Question is, we scored two goals against Simba. How we don't score goals? Huh? Huh? Who scored the two goals? Because it's a question, huh?
Yeah.
Huh? So if you score two goals against Simba, who haven't, no team have scored before one goals, because he scored the one player from Simba who scored in his goal. This question for me, it's and because also you see the league of Tanzania can be the level for the league now. It's up, not bad. You see that in Africa it's four, his ranking is 4, huh? It's not easy to score for every, and also each team play now against Simba, against Azam, against Simba, it make this is tough. This is tough game. But we work hard, very hard in the 13 meter of the field because we score in the box. And we work in the box with all the players, and also we have some players who can score. Now, Sadoun is the best player who scored, his striker is here. And also we have Sila now, and we have all the players can score. Now we have young and new player with us, Zidane. He can score. And also we have no, also we work together, not only to take on for himself, and to give to assist for the other. Like you have talking about Faisal, Faisal can score and can go. We work very, very hard in the box for the finishing.
Okay. Swali kwa mwalimu.
For the team. 2 days after last game against Simba, we have two groups. One group make recovery because we want to go in this way, and the other group prepare him to be, because I think because I have also last session today to see how the player has been recovered, and if I can make rotation, and also I see who player was injured, because you see that Yaya was injured, but not dangerous, not dangerous. And also you see Pasco, he was not on 100% because he have some pain, and but I need to continue in this way. And when all the players are here, you see we have team who, because we want to not to lose 3 points.
Okay. Maswali kwa mwalimu. Maswali.
Tukishinda. Yeah, kwa atakayefunga yoyote, atakayepasia yoyote sawa. Almuhimu tu ni ushindi wa timu.
Basi shukrani sana, niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu kesho.
Inshallah. Shukrani sana.
Naam, na alikuwa ni
Na kwanza sisi tuna kikosi kipana na kila mchezaji anaaminiwa na mwalimu kwa na tumejiandaa vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupata pointi 3.
Swali la pili kwa mchezaji. Na so, nafahamu fika mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye hana nafasi nzuri kwenye ligi kuu ya NBC, akiwa na alama 22 pekee kwenye michezo yake aliyocheza ya ligi kuu ya NBC. Ni ngumu kiasi gani kukutana na mpinzani wa namna hii, na nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama dhidi yao hiyo kesho?
Kwanza sisi kila mchezo tunaocheza ni kwetu ni mchezo mgumu, hatuna mchezo rahisi, na sisi wachezaji tunaongea vitu vingi na tumejiandaa vizuri.
Sawa. Swali la ziada kama lipo?
Technical bench wote tuko salama alhamdulillah, na tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali kwa mchezaji.
Saaduni mara nyingi.